Kufanana. Ukizungumza na viongozi wa Chadema, umesikia pia hata maoni ya hawa wadau, hawafikiri kuhusu uchaguzi, hawapo. Wanakwambia sisi kwanza, kabla ya kufikiri kuhusu uchaguzi, tufikiri kuhusu mifumo. ACT mmekwisha fungua dirisha la wagombea wa urais. Mitazamo inafanana ya upinzani kuelekea kwenye hoja moja mbeleni. ACT tayari mna dirisha la uchaguzi lipo wazi, watu wanatangaza nia ya kuwania urais,
Bado vyote hivi vitasalia kuwa vyama vya siasa. Hatujawahi kukaa kwenye meza moja kwa pamoja tukajadili mustakabali wa siasa zetu za tunakwendaje kwa pamoja. Kwa hiyo yanayoendelea ni maamuzi yaliyokubalika kwa kila chama. Kwa hiyo Chadema wao walikaa na wakafanya maamuzi yao, tunayaheshimu. ACT na sisi tarehe 22 inaanza kamati kuu na tarehe 23 tutakuwa tuna halmashauri kuu. Tutakaa ndio vikao vyetu vya kupitisha mambo ambayo ni ya msingi na misimamo ya kitaifa. Sasa juu ya tayari dirisha kufunguliwa la watiania walio huru kutaka kugombea kupitia chama cha ACT Wazalendo wanakaribishwa.
ambao wenzenu wanaamini kwanza hawafikirii kuhusu uchaguzi huu.
Wanapaswa kuendelea kufikiria hivyo na tunaheshimu ni wao, sio ACT. Yaani hicho ni chama chao. Wamekaa wakawaza wakafikiria na wakaamua hivyo. Tunaheshimu maamuzi yao. Na sisi ni ACT Wazalendo. Na ndio maana nimekwambia pia tarehe 22, 23 tuna kikao cha kamati kuu, lakini tutakuwa tuna halmashauri kuu, na baada ya hapo taifa litaelezwa maazimio ya chama cha ACT Wazalendo ni nini. Lakini hadi sasa kilichokubalika kama chama, watu wenye nia ya kugombea wako huru kutoa nia zao na kuendelea kufanya maandalizi hayo ya kimikakati ya kugombea. Lakini hoja ambayo tunaweza tukakubaliana wote na tunaipigania muda wote ni hoja ya kuyahitaji mabadiliko.
Nyie uchaguzi kwenu upo.
Uchaguzi bado ni hoja ambayo hatujaifuta.
Upo.
Hakuna kikao ambacho tayari kimekaa kikaja kikafuta kauli ya kwamba hatutashiriki uchaguzi. Hatuna hiyo kauli bado. Na ndio maana nakwambia tuna kikao tarehe 22, 23 cha halmashauri kuu ya taifa. Unless otherwise wakija na majawabu mengine tutapata na umma utafahamishwa. Kwa sasa jambo tulilonalo, kwanza hoja ya kuyapigania mabadiliko ni hoja ambayo tunaiunga mkono, na mtu yoyote yule atakayekuja na dhana ya kimapambano ya kuyatafuta mabadiliko, kwa sababu muda wote tumeendelea kukaa katika huo mstari. Na ikitokea vikao vyetu vimeamua tofauti itakuwa ni jambo jema. Sasa hoja ya msingi na jambo la maana, nadhani tusijipeperushe kwa upepo unaokuwa ukiendelea mtaani. Kwa mfano, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilijifungia ndani, wakakaa kwenye baraza lao la baraza kuu, wakakubaliana kwamba tutoke na huu msimamo. Sasa hauwezi kuwa uelekeo wa vyama vyote. Busara inatutaka tukutane. Chama fulani kinawaza hivi, chama kingine kinawaza hivi, tukikaa kwenye meza, mjadala utaamua hoja zile ambazo zina msingi kwetu sote zitatuunganisha. Sasa tuache kuyumba kwa upepo. Yaani tarehe 23 ACT Wazalendo ikitoka na msimamo wake tofauti, labda tulazimishe chama kingine lazima kifuate huu. Haiwezekani.
Ndio watu wanategemea kuona mnafikiri pamoja.
Na ndio wito sasa tunaotoa na sisi vyama, kwa maana viongozi wetu wafungue hiyo milango ya kukutana. Yaani tuje tuongee lugha ambayo tumekubaliana, sio lugha ambayo ACT ilijifungia ikakaa ikajua msingi wa hiyo hoja ni upi, ukajua kuidadafua vizuri, ukatoka nao nje. Tukilazimisha chama kingine lazima kikubali huu uelekeo, haiwezekani.
Kikubali. Haiwezekani.
Lakini